Na videographer wa Alikiba. Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Mzima.
Namshukuru Mungu.
Alichama ndio jina ambalo mimi nakufahamia hilo. Ndio jina lako kabisa.
Naitwa Ali.
Ah, Ali.
Yeah.
Ah, kwa hiyo na bosi anaitwa Ali pia.
Yeah. Yeah.
Okay, so kabla ya Ali ulikuwa wapi?
Nilikuwa South Africa.
Ah, ulikuwa unafanya
Kulikuwa kuna ofisi za mama yangu mdogo, kwa nilikuwa kule.
Na shughuli za videographer nini?
Yes.
Okay, so Ali ulikutana naye wapi?
South Africa alipokuja kwenye project ya Infidel, nafikiri ndio ilikuwa project zake za kwanza kwenye album. Yeah.
Okay, so ikawaje? Nataka kujua muunganiko wenu, kuna mtu alikuwa katikati akaunganisha ama wewe mwenyewe tu ulimfuata apartment ama ilikuwaje?
Mdogo wake Abu ni mshikaji wangu wa long time, muda mrefu sana since naanza kumfundisha fundisha, kwa sababu kabla sijaenda South Africa nilikuwa Dar, lakini nilikuwa nafanya hizo kazi ya kupiga picha. Kwa hiyo tulikuwa washikaji. Kwa hiyo mimi niliona Ali yuko SA na mimi nilikuwa SA. Nikamcheki Abu nikamwambia, yo, hebu naomba namba bro yako, nikamsalimia because like was long time na sikuwa nimemuona hata Mtanzania mwenzangu, labda tukabadilishana mawazo. Kwa hiyo akaniambia naomba nitumie namba ya meneja. Na akanitumia namba ya meneja, nikamweleza meneja mimi ni nani na shida gani, nataka kufanya nini. Kwa hiyo akaniambia okay, njoo apartment. Then kesho yake nikaenda. Kwa hiyo nilipoenda pale nimeenda na vifaa vyangu, kazi, kamera na nini. Kwa hiyo nimefika pale nikakuta kuna safari ya kwenda sehemu kama shopping fulani hivi ya equipment za ofisi yake. Kwa hiyo tumeenda kule, mimi nikaomba naweza kupiga picha. Piga. Kwa hiyo nikapiga picha nikashoot. Then tulivyorudi apartment nikawa nimewatumia sasa vile vitu ambavyo tulifanya kule. Kwa hiyo yes.
Kaedit fresh ukatumia.
Yeah.
Kwa hiyo kuanzia hapo,
Yeah, like walifurahi tu walivyoona ile kazi na nini, then tukaanzia tu hapo kuzungumza kazi.
kwa hiyo kuna mkataba tayari ama?
Of course.
Ah, mkataba na Alikiba ambao uko kwa muda gani?
Yeah. Miaka mingi tu lakini upo mkataba mzuri tu.
Ah, okay, sawa.
Yeah.
Ah, kwa hiyo kuanzia pale hiyo ofisi ambayo ulikuwa unafanyia kazi ikawaje? Au mkataba ulikuwa unakubana sana?
Ile ilikuwa ni ofisi ya mama yangu. Kwa hiyo nilipoona hiyo fursa nikaongea na mama, nikamweleza, nimeongea na management ya Ali, nataka hivi na ni offer hii na ni like, unajua ni binadamu na vijana lazima to move, tubadilishe mazingira ya kupata changamoto mpya.
Ah, okay. Okay. Lakini ndoto zako ndo zilikuwa kufanya kazi na Ali ama ndo imetokea?
No, like nafikiri tu ni mipango ya Mungu. Mungu tu amepanga iwe hivyo.
Ulikuwa kumbe ulikuwa hauna ndoto ya kufanya kazi na Alikiba.
Kwa mileage ile ya Ali na mimi jinsi ambavyo unajua ni lazima upite kona kona nyingi, then nafikiri tu wakati wa Mungu umekuwa wakati sahihi kabisa.
Ndoto zako zilikuwa nini? Kumpiga picha nani?
Hazikuwa kumpiga picha mtu yoyote, lakini zilikuwa ni kuwa tuna production team yangu mimi ambayo nitazalisha vitu vingi humo.
Okay, sawa. Kufanya kazi na Ali kwa muda huu ambao uko naye sasa hivi ipoje? Ugumu ama kuna nini hasa?
Just a vibe, unaelewa? Nasema just a vibe kwa sababu nimegundua kuna vitu vingi mimi na Ali tunafanana, tabia fulani, tunapenda fulani, hatunywi mapombe, labda kusema tunaweza tukaenda sehemu tukakaa hivi, hapana. Sisi ni walevi wa simu, tunakaa magemu na simu na simu na sisi, labda tuende studio. Kwa hiyo muda mwingi mimi nakuwa na enjoy sana nikifanya kazi na Ali ama tukiwa kwenye session na nini.
Macho ya watu ya nje ama maneno ya watu nje ni kwamba Alikiba ni binafsi kama ambavyo watu wanasema. Yaani ni mtu fulani hivi ambaye ni mbinafsi, yani hana time, yani hana, yani sijui azoeleki na vitu kama vile, akitaka kitu chake ndo iko kile. Leo tumepata bahati ya kuzungumza na wewe. Hem, tuambie, najua utatetea, lakini sawa tu.
No, sio kutetea, lakini nafikiri kila binadamu ana uthamini ambaye mwenyewe amejipa. Like mimi
Better than market conditions. Trade with zero commissions and instant withdrawals. Exness.
ana uthamini ambaye mwenyewe amejipa. Like mimi kuna namna fulani ambavyo nimejipa. Kwa hiyo ukija kwangu kuna namna fulani hivi ambavyo mimi nitakiwa nikupokee. Kwa hiyo unavyokuja kwangu ndivyo ambavyo mimi nakupokea. Ukija as respect nitakuheshimu. Ukija kutakuwa na adabu, of course hakuna mtu ambaye hataki kuheshimiwa. Ni hivyo. Yaani ukija tu kwa Ali ni mtu poa sana. Yaani Ali mnakutana naye dakika moja na mnakuwa watu washikaji, mnapiga story fresh.
Kwa hana baya Ali.
Lakini sasa Wengi wanamjaji kutokana na hawamjui, yani wanajaji kitu ambacho hawakijui, lakini kwa watu ambao wamemzunguka Ali wanamjua Ali mwana mwamba.
Okay. So amna hata kitu kimoja ambacho labda kinakukwaza kwake leo, labda kupitia Dizzim ajue kwamba okay, kumbe kitu fulani kinamkwaza sana Alichama.
Trust me.
Sio malaika yule.
I know, lakini Ali akiwa anacheka, aish, anapiga mabao, unajua anacheka, unajua leo unachekaga hivyo, yani kwa sababu unajua, kwa sababu life yako imekuwa ni simu, kwa wanaona status za Ali anaposti sana vichekesho.
Anakuambia sasa.
Kwa hiyo na kichekesho yani kidogo, lakini kinaweza kikamchukua kama dakika 10 anacheka tu. Sasa unajua kuna wewe unaelewa, kwa sababu ukiwa karibu yake hivyo vitu lazima upitie.
Kakupiga.
Yani lazima kuvute vute, yani unaelewa? Ni mtu wa vibe hiyo.
Okay. Tabia za mabosi wengi, wafanyakazi wengi wanalalamika kwamba mabosi kwenye swala zima la pesa wanakuwaga na mushkili kidogo kwenye kulipa, kwenye nini, kwenye yani swala zima la pesa. Nataka kujua kwa Alikiba malipo yake hasa yanakuwaje?
Nimekwambia mimi kabla sijatoka SA nimekuja na kukubali kufanya kazi na Ali, tulikaa chini tukazungumza. Kwa hiyo hizo argument zote naelewa. Nimefanya kazi na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo najua mikanganyiko, pesa na nini. Kwa hiyo ili tusifike mbali, kabla ya kufanya, yani kabla tujafika sehemu nyingine ambayo picha sasa inaweza kaja kuwa tofauti, ni bora mambo tuyaanze kuyapanga from the scratch. Bro, natoka South Africa nakuja kufanya kazi na wewe, nakuja kufanya kazi na KingsMusic. Nataka kulipwa hichi, nataka mniofe hichi, nataka hichi mfix, nataka hichi mfix. Tumekubali, mmekubali, tunamwaga wino. Kwa hiyo yani kwenye issue ya malipo mimi sina shida. Ndio maana nikwambia bro, 30 pale account imecheza.
Alikiba yuko vizuri, on time kabisa. Anakupa. Okay, sawa. So sasa hivi jumla una miaka mingapi Alikiba?
Alikiba sasa hivi nina kama naenda mwaka sasa hivi, cause since Infidel, yes, well ilikuwa no, nafikiri nafikisha mwaka. Infidel sijui imetoka lini, lakini ilikuwa tu ni mwezi wa 10, yes, ilikuwa mwaka jana mwezi wa 10, 11 hivi.
Mwaka jana.
Yeah.
Okay. Nilikuwa nakufuatilia sana Alichama. Kuna siku mko Nigeria sijui vile Alikiba kaingia live akacheza nyimbo nyingi ikiwemo nyimbo ya Diamond. Nataka kujua ilikuwaje, yani ilikuwaje ile time mpaka mkafikia Alikiba akafikia hatua ya kupiga nyimbo za Diamond. Ilikuwaje ile siku?
Ile haikuwa Nigeria.
Ilikuwa Nigeria pia, South Africa, Ghana.
Ile ilikuwa Ghana. No, ilikuwa Ghana. Kwa hiyo ile siku nimefika Ghana ilikuwa zamu yangu mimi nikapika. Kwa hiyo ile siku ambayo nyinyi mliona zile video na ilikuwa ni siku ya Ali. Unaelewa? Nakumbuka ilikuwa tumemaliza session ikawa mchana. Kwa hiyo nikamwambia bro, ni zamu yako. Tukamwandalia pale vitu. Nilikuwa mimi na Yogo, meneja Aidan alikuwa juu. Kwa hiyo mimi na Yogo tukasema muda huu mwamba anatupikia, sisi tukawa tumeenda kwenye swimming kuswim. Ali tukamwacha anapika. Sasa nafikiri alihitaji tu kitu fulani tu tofauti ama like a vibe na mood, unaelewa? Kwa sababu alisema mimi nitajibu, nitapiga kila nyimbo ya shabiki ambayo ataniomba nipige. Kwa hiyo alipokuwa pale live, kwa sababu yeye alikuwa anasema yuko live, anafundisha watu kufanya nini? Kupika, jinsi ambavyo watu wanapika. Kwa sasa kwenye zile live, hebu hiyo nyimbo unaopiga, hebu tunaomba tupige nyimbo ya Rayvanny, naomba sijui tupige nyimbo ya Mbosso, sijui ya Zuchu, sijui ya nani, unaelewa? Kwa hiyo mtu akirequest akiona comment yako anaenda anapiga. Sasa mimi na Yogo wakati tuko swimming pool, kuna notification juu ilikuja, Alikiba official yuko live. Nika click. Sasa naona like nini inaendelea? Nikaenda juu. Nikamkuta na lile lile vibe, unaelewa? Basi akamaliza pale akaaga. Basi alikuwa tu anataka kuenjoy mafans wake, unaelewa? Kwa sababu muziki mzuri always haujifichi.
Okay.
Yeah.
Baada ya pale ikawaje? Baada ya kutoka live ikawaje?
Nothing. Alikuwa tu anacheka comment zenu. Sasa unajua anapitia pia sana comment za watu Instagram za kuchekesha hizo nini, kwa anaona zile comments watu ali anaangalia anafuatilia.
Okay. Sasa Alikiba anaangalia kupitia peji gani? Maana ile peji yake ile hajamfollow mtu.
Ya kwake. Ya kwake.
Kama hajamfollow mtu, hamna kitu chochote ambacho kinapita pale. Au anafikiria Alikiba?
No, hana fikira wala hana account mbili. Nimesha prove mwenyewe.
Anaangalia, ana search.
Unajua no, Kuna ana search sometime, lakini kuna Instagram ipo sasa kama Google. Ukiwa unatafuta aina ya vitu fulani, kuna account pale zinakuwa zinaapia, unaelewa?
Kwenye Explorer.
Yes, kwa kama ni za comedy zitatokea tokea pale, kina Mwijaku sijui kina nani watatokea tu pale, unaelewa? Kwa hiyo miongoni sasa mwa hizo page kwa hiyo zinakuwa zinaapia pale vitu.
Kwa hiyo yeye ana search sana page gani?
Si sijafuatilia sana simu yake, lakini hawezi kupata kila kitu pale. Sometimes huwa tuna search kupata vitu tofauti.
Kwa hiyo ana page moja tu Alikiba.
Yes, page yake.
Okay, sawa. Picha gani ama video gani za mazingira gani ambazo anakuzuia wewe kupiga? Yaani mazingira gani ambayo anakuambia ah, sitaki picha hapo? Ama hata kama mwenyewe umejiandaa lakini anakuambia hapa Alichama sitaki picha.
Nilipogundua kwamba mimi na Ali kuna vitu vingi tumefanana, nilijua kuna vitu haviwezi kuwa sawa. Kuna muda mimi anamwambia hapa, ije hapa, ije hapa, hapo usifanye hapo, usisogee. Chama kweli, muda kama tunaanza kuvutana hivi, Chama hii anambia no bro, unaelewa? Kwa sababu mimi pengine ndo naweza nikawa naiwakilisha picha labda kwa 30% uhusika wa Ali kwenye Instagram na mitandao ya kijamii. Kwa hiyo nikiona labda Ali amepiga picha katika mazingira ambayo sio rafiki, yeye anaweza kaona okay, it's okay, ni muda labda mashabiki wangu waone picha yangu, lakini mashabiki wanakuja kujaji vitu tofauti. Kwa hiyo mimi naangalia mazingira yale ambayo yupo. Kuna mazingira ambayo mimi sishiki hata kamera, yani Ali yuko hapo, sishike kamera yangu, si shoot, ambayo sio rafiki tu, naona kwa msanii sio.
Kama mazingira gani tunayataka? Kama yapi?
Unajua kuna muda Ali labda ameamka, unaelewa? Huwezi kumpiga picha mtu ameamka, tuko tunakula. Umewahi kuona picha Ali anakula? Umewahi kuona Ali?
Usiniulize sasa.
Ndio nakuuliza, Ali sijawahi kumpiga picha.
Kwa hiyo Ali hapendi umpige picha ameamka, Ali hapendi umpige picha anakula, hapendi umpige picha anafanyaje tena?
Sio hapendi. Mimi nimesema siwezi kuexpose hivyo vitu. Unaona, kwa sababu unaona like havina ulazima.
Okay.
Unaelewa? Amekaa na watu ambao kidogo mazingira sio rafiki, labda yani kundi la watu, stories sijui ambazo zinaongeleka pale. Unajua wanaume sometimes tukikaa tunapiga stories zetu, huwezi kufanya, unaelewa, huwezi kushoot kwa sababu ukishoot hakuna, huwezi kuitumia material, unaelewa?
Kama videographer na pia photographer, si ndio? Picha zinahusiana na mitandao ya kijamii, si ndio? Mimi nataka kujua, ulishawahi kuongea naye kwa nini afollow mtu?
Yes.
Akasema kwa nini?
Aliniambia kuna kipindi alisimama kimuziki. Na kipindi kile nafikiri ulikuwa ni wakati sahihi wa yeye alikuwa anagundua nani mwema nani sio mwema, unaelewa? Then mashabiki wakaanza bring back our King Kiba, sijui hivyo sijui hivyo. Kwa hiyo from there akataka kuona nani yuko upande wangu, unaelewa? Like unaipenda Manchester utaifuata, unaipenda Dizim utasubscribe, utaenda kwenye page kule uta comments, unaelewa? Kwa hiyo alitaka kupata watu wa namna hiyo, lakini yeye ana follow, yani anaweza kaamka leo akamfollow Mama Samia, kesho akaamka yes, yani yuko hivyo.
Akamunfollow.
Ni aina tu fulani vya maisha ambayo mtu anaamua kuwa nayo.
Lakini tusitegemee kama atakuja kumfollow mtu kama watu 100 hivi kama wasenge.
No, hatuwezi kuongelea kesho, lakini pengine ikatokea kama aliwahi kumfollow Mama Samia, japokuwa ni rais, juzi hapa alikuwa amemfollow K2ga peke yake na hakuna mtu ambaye alikuwa anajua, na huwa hata asemi. Yaani unashangaa tu pale kesho umeamka unaona kuna kinamba moja kimekuja. Kwa nani kapata bata? K2ga, okay.
Okay.
Yeah.
Okay. Tuje kuzungumzia ile picha ambayo ilisambaa sana kwenye mitandao. Ukupiga wewe bila shaka, ile picha ya Alikiba na Harmonize.
Ipi hiyo? Hapana.
Ile picha kupiga wewe. Kwa namna ambavyo unamjua Ali, unahisi ile picha alikuwa ameifurahia? Ongea ukweli, please.
Kwani kwenye picha Ali amekasirika ni hivyo tu naumo au amenuna?
Sasa unajua hata mimi hapa naweza nikasmile lakini kwenye moyo wangu baadaye nikakwambia bana ile picha mimi sikuifurahia. Sasa wewe unamjua vizuri Ali, kama ambavyo ulisema kuna vitu ambavyo wenyewe mna share, umeelewa eh? Mnafanana na tabia. So kwa namna ambavyo unamjua Ali, sio kwamba ana chuki ama nini. Unahisi ile picha atakuwa ameifurahia ama Lazima mlipiga story. Alizungumziaje ile picha?
Mimi sijapiga ile picha. Wakati picha inapigwa, mimi na Abu tulikuwa tumemiss flight. Kwa hiyo na ile safari kweli, kwa sababu tulikuwa tuna show Naivasha, Nairobi kule. Kulikuwa kuna ndege yetu tulikuwa tunaondoka nao kina Harmonize. Kwa hiyo sijui nini kilitokea, sijui aliomba picha ama hakuomba picha, ama siti tiketi yao siti zao zilifanana, labda ni A1 na AB na yani hivyo, unaelewa, sijui. Lakini when it come to ile picha, of course Ali hawezi kuomba picha, na sijui kama Harmonize ameomba picha, kwa sababu pia kitu kingine, Harmonize anafanya kazi na Ziki, Alikiba anafanya kazi na Ziki, alafu na Alikiba ni balozi wa mazingira, Harmonize ni balozi wa mazingira wa mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. I don't know.
Unahisi amefurahia Alikiba?
Yes ama no.
Elezea ni yes ama no.
Unajua sasa hivi yeah, let's say yes or no, lakini
Kwa namna ambavyo unamjua Ali.
siwezi kuwa sure, siwezi kuwa sure. No, huwezi kumjua mtu for 100%, lakini japokuwa labda kuna, yani kuna vina kama vitatu vinanifanya labda nione Ali hakuwa upande wa ile picha, labda ange repost, labda ange like, labda ange comment.
Cha kwanza.
Ali siku hizi ana like na ana comment, unaelewa? Anasoma yani hata caption tu za watu ambazo umeandika maneno mazuri kuzungumzia hata muziki tu kawaida, Ali anakuja na comment, ana like, unaelewa? Kwa hiyo I don't know man, lakini pia sio mbaya kwa sababu wao ni mabalozi na wanafanya kazi na partner mmoja. Harmonize aliandika caption ya kuwakaribisha watu kwenye show ya Mwanza.
Ah, okay.
Then the show was so amazing bro, like oh, the show was lit.
Niliona ilikuwa poa sana. Ilikuwa poa sana. Utu pale ilipopigwa, kila mtu alikuwa na feel.
Yeah.
Okay, so baada ya pale mlivyopiga, yani lazima ile bro, naona picha alikuwa anasemaje?
Okay. Kwa sababu mimi nilimiss flight, kwa hiyo aliyofika Dar, mimi kesho yake
Aliyokufika Mwanza.
no, ile sio ya juzi.
Ah.
Ile sisi tulikuwa tumetoka kwenye Naivasha, tulikuwa tumetoka Nairobi turudi Dar. Kwa sisi tulivyomiss flight pale Nairobi ya kurudi Dar, ndio
Kumbe ile picha sio ya jana wala juzi. Ile picha ya muda.
since ile tour yetu ya kwanza Nairobi. Unaelewa? Kwa hiyo
Okay, kwa Harmonize akaitunza.
yes.
Okay.
Unaelewa? Na ameitunza, ameitumia vizuri kwa sababu ameipromote show.
Yeah, ni kweli.
Unaelewa? Kwa hiyo mimi nilivyoona hii picha, licha anafanya naye kazi, Abu Kiba ni mshikaji wangu sana, yani mshikaji wangu wa muda mrefu, like he is my G. Namtaga yake, ananitaga ukwa. Nikampigia simu nikamwambia, bro, umeona nini? Umeona? Niona sio kwenye page, sijui page gani, lakini niliona. Akaniambia nini? Nimwambia nimeona kuna picha, ngoja nikutumie. Nikasikia nikamtumia. Akaniambia mimi nilikuwa nimelala ndo naamka. Imekuwaje? Tukaulizana maswali kama ambavyo wewe umeulizana. Ndio maana nakwambia huwezi kumjua mtu 400%.
Sasa Ali mwenyewe alikuwa anasema au hujakaa naye ukamuuliza kuhusu hiyo?
Sijapata time ya kumuuliza, lakini naona pia haina umuhimu sisi tumuulize.
Okay. So baada ya show ya Mwanza mkaenda.